Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, nilifanya analysis kuhusu huyu Kasmuel, nikakwambia ya kwamba huyu jamaa ameanza mienendo ambazo Gen Zs watamgeuka na watamfukuza vibaya tena zaidi. Unaona watu wangu, mkafikiria ni mchezo. Kitu ya kwanza, huyu jamaa alianza kuonekana akitake photos na wandani wa Rais William Ruto. Ya pili, Kasmuel alionekana wakati wa public participation za kuimpeach Rigathi Gachagua, akaonekana akisupport ile impeachment ya Rigathi Gachagua. Na ukiangalia pale kwenye boma sio wakati, utakuja kuona ya kwamba Gen Zs wengi walikuwa wako against hiyo impeachment. Unaona watu wangu, walikuwa against, but for Kasmuel akaamua kusupport. Hapo ndo mambo ya Kasmuel yalianza kubadilika na Gen Zs wakaanza kumsoma. Unaona watu wangu? So watu wakaanza kumuona, kumbe huyu jamaa ni mtu wa kutupiwa mahindi, then anafuata tu hiyo mahindi hadi mahali ambapo dangerous weapons zipo. Unaona watu wangu? So now yesterday huyu jamaa aliface tough backlash. Tough. Huyu Kasmuel aliweza kushambuliwa na Gen Z yesterday wakati ambapo walikuwa wanafanya maandamano pale Nairobi CBD. Huyu jamaa alikosa amani kabisa wakati ambapo aliweza kuwa heko embarrassed. Unaona, aliweza kuwa embarrassed. Wajamaa wakasema, stori zako hatukutaki completely. Unaona, na tunataka tuangalie nini kiliweza kuanzishwa ndiposa wakafikia mahali ambapo huyu Kasmuel akaweza kufukuzwa. First of all, hebu angalia venye huyu jamaa aliweza kufukuzwa, kisha nikuonyeshe nini kiliweza kutokea. Hebu angalia. Unaona watu wangu, na hiyo wakati Morara Kebaso pamoja na kale ka Mwislamu, kale kademu anaitwa nani, walikuwa wanashangiliwa. Unaona, walikuwa wanashangiliwa huku Kasmuel akijaribu kufanya nini, kufukuzwa kama burukenge pale Nairobi CBD. Now guys, tunataka tuangalie why is it that Gen Z waliamua kumtorosha Kasmuel pale kwa hiyo maandamano ya jana. Tunataka tuangalie. But first of all, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that without you hii channel haiwezi fika anywhere. So ni lazima uwe pale ndiposa hii channel iweze kugrow. Guys, kufikia hapa, if you want to assure me that tuna communicate, make sure una like video. Kisha like video guys, utakuwa umesupport ama utakuwa unaendelea kusupport hii channel kwa sababu nakuaminia zaidi. Kila mara nikipost ni wewe tu ndo una like video zangu. Kwa hivyo Mungu akusaidie watu wangu, Mungu akusaidie zaidi, na anasema asanteni zaidi. Unaona watu wangu, support yenu imeweza kupokelewa. Unaona watu wangu, nasema asanteni, Mungu awasaidie pia zaidi watu wangu kwa mambo ambayo mnajaribu kuyafanya. Kwa hivyo guys, point number 1, kitu ya kwanza, Kasmuel aliamua kufuata do. Unajua guys, sijui kama mnajua kwa nini Morara Kebaso hawajaweza kufuata kwenda kuonana na William Ruto. Kwa nini wajaenda kuonana na William Ruto? Kwa sababu hadi kina Morara Kebaso pia wanahitaji do. Unajua William Ruto anapeana wale ambao wanakuwa against serikali yake. Kuna zile do anajaribu kuwatuliza nazo. Unaona? Ili waweze kutulia, kisha mambo ya Gen Z iweze kudidimia. But now the Gen Zs wamekuja kurealize hiyo kitu that Ili uendelee kuwa ndani ya Gen Z lakini unaendelea kuwatuliza, make sure unaenda kujoin ODM. Unaona watu wangu, hiyo ni kikosi cha William Ruto kilikuwa kinajaribu kuelekeza huyu Kasmuel, kwa sababu angeenda direct pale ODM, then Gen Z wange realize to immediately. Unaona, so hii kitu ime take time Gen Z kuendelea kufuatilia, kwa sababu unajua kama kuna mtu nilikuwa namwaminia kabisa ilikuwa huyu Kasmuel. Kasmuel alikuwa na lead maandamano ambayo iliweza kusababisha William Ruto kuangusha finance bill. Kasmuel alikuwa na lead. Kasmuel alikuwa wanashambulia goons ambao walikuwa wamenunuliwa na serikali ili kuweza kunyang'anya Gen Z masimu, ili kuweza kuangamiza Gen Z. Unaona, Kasmuel alikuwa na lead kwa hiyo kikosi, alikuwa na lead Gen Z kuweza kupigana na hiyo kikosi halifu. Lakini kufikia saizi Kasmuel amedirectiwa aingie UDA, ODM I mean. Venye aliingia ODM akasema nini? Hapo ndo akili yake imeweza kumfikishia na ameona hapo ndo iko sawa na yeye. Unaona guys? So I don't know wewe unafikiria aje jinsi ambavyo huyu jamaa ameamua kuingia pale. So hiyo ni kama betraying. Unaona watu wangu? Kwa sababu kama wewe uko na interest, kama uko na interest za watu, then I'm not sure kama utaweza kuwa supported. Kwa sababu saizi instead Kasmuel aangalie interest yake, anaenda kuingia pale ODM, na unajua ODM ni broad based government, ambapo pia Gen Z waliamua kuikataa. Unaona watu wangu, yeye akaamua kuingia pale. So hiyo ndio kitu ambacho kinauma Gen Z, kwa sababu pale ameingia tu but ukweli wa maneno ni kwamba huyu jamaa ako ndani ya serikali ya William Ruto. Kuna kitu huyu jamaa pia ameweza kuchomoa pale. Unaona watu wangu, that's why unaona Gen Z wanasikia vibaya, na ndio maana unaona akitoroshwa mbio mbio. Unaona, tutaki story yako, enda ukiendanga. Unaona, saizi amesema ya kwamba anaenda kusimama kuwa MP. I don't know kama huyu jamaa ataweza kwa sababu saizi unajua hii generation saizi kuna vitu saizi inafaa mnaenda nazo. Unaona vitu kama za kina William Ruto hizi, unajua William Ruto hajawahi anguka kura tangu aanze mambo ya siasa, hajawahi anguka ukiangalia history. So this time round itakuwa tofauti zaidi. William Ruto ataanguka ngakungaku. Unaona? Na ndio maana unaona Kasmuel anafuata hiyo mkono akisema kwamba huyu Rais William Ruto hajawahi anguka, so let me acha niende pale nda faulu sukari na maziwa. Ndio utafaulu, but uongozi sahau hapa nchini Kenya, kwa sababu once hao Gen Z wamesha kuspot kwamba uko hivi na hivi, then story yako itakuwa imedidimia. Unaona watu wangu? Kwa hivyo allow me to end from there guys. Make sure unajiunga na hii channel kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini, then your comments you are going to let me know from the comment section. Kwa hivyo guys, ni Raipenda Evans, kwa tuna siku njema hadi wakati mwingine, bye bye.